Alafu sasa mambo yasemaje? Ah, ndio nilikuwa nakuja kwako hivi. Nimetoka kwako.
Mbona yai kama unaenda kuzima moto?
Yaani nimetoka kwako mimi nyumbani pale ameniambia bwana mjumbe katoka mara moja hivi.
Mimi ndo naelekea nyumbani.
Ndio unaenda nyumbani au si? Yaani nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Yaani sio kwamba yani
Wewe sikiliza, wewe ulikuwa unaenda kwenye bao?
ah no. Nimetoka kwako. Nilivyoambiwa bwana atakuwa kaenda hivi mjumbe. Na mimi najua mjumbe unaposhinda.
Yaani mjumbe tena tu ukamsikilize, mimi
Ndio maana nikaona bora nianze.
Eh?
na shida.
Mjumbe, na ngoja.
Wewe sikiliza, ladies first. Huyu mbona hivyo unaelewa katiba ya Tanzania? Katiba ya Tanzania unajua inachozungumza?
Ngoja mimi nina matatizo mjumbe.
Ah, wewe sikiliza.
Mimi mwenyewe mjumbe na matatizo, ndio maana nilikuwa nakuja kwako tu.
Ah, wewe usijali, usijieleze sana mama huyo, mama huyo nyamaza.
Subiri kwanza, mimi ndio nimeanza kukutana na mjumbe.
Subiri basi wewe usimwangalie hivyo kwa sura ya ukali.
Ah.
Unamletea nani ubabe sasa?
Kwanza wewe na mjumbe, ngoja kwanza.
Ngoja, unamletea nani?
Nataka ni samahani,
Hujui unaongea na serikali hapa?
Mimi nikajua mnasalimiana
sawa sawa. Nataka nimuulize mimi na mjumbe, wewe na mimi, nani kaanza kuonana na mjumbe? Nani kaanza?
wewe, lakini mimi nikajua
Ah,
Sasa
mnasalimiana sababu kulikuwa
kuonana na Yesu haimaanishi unaenda peponi.
umeona bwana, kwa hiyo mimi nimetoka zangu nyumbani hapa kwako na kufuata
Ndio maana nakwambiaje wewe, mimi nishakuelewa, sawa?
mjumbe vile hapa wanazidi kunichelewesha.
Wewe mimi nishakuelewa.
ndio.
Wewe cha msingi kanisubiri pale kwenye bao.
Ah.
Sawa? Huyu ngoja mimi niende naye nyumbani.
Hivi umeona nilipokuwa nakimbia mjumbe na kuwa wewe kwamba nina shida ya haraka na nimetaitiwa, si ndio?
Huyu ana matatizo. Ehe.
Wewe unavyoniambia eti nikakusubiria sijui kwenye bao kwenye nini, mimi inakuwa.
Ah, wewe si una matatizo?
Kama ningekuwa nataka nikusubiri ningekusubiria huko nyumbani.
Mjumbe bwana, tena
Wewe si
Wewe
ukasikilize, mimi nina
ulikuwa huyu
mwanamke umesikia?
shida, twende.
alikuwa anakuja nyumbani, usimtishe sasa, kaa hivi, simama hivi.
Sawa. Mimi nimekuja, umesikia? Mimi nimekuja hadi nyumbani.
Ongea. Wewe tangulia pale, tangulia pale.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Ah, anaenda wapi?
Wewe rudi
Anaenda wapi?
Wewe ndo mjumbe, wewe ndo mjumbe.
hivi, wewe rudi hivi. Tangulia pale.
Ah.
Tangulia pale.
Umeona bwana? Haya ndio matatizo yako mjumbe. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wewe na unashindwa kuelewa vitu vidogo.
Mbona mjumbe mimi nina shida.
Ngoja kwanza wewe, hebu nisikilize kwanza. Wewe mtoto wa kiume unashindwa kuelewa vitu.
Sawa, lakini mjumbe mimi nina shida ona.
Najua shida yako wewe, ndio maana nakwambiaje wewe kanisubiri kwenye traffic. Mbona kwa chibongo unasema twende wewe tukakusaidie shida yako.
Mjumbe, ngoja ngoja.
Nitakuelewa hapo.
Haya maisha gani? Serikali, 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 serikali kumbe inaangalia mambo ya ajabu.